Wakati jana maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa yanafanyika katika Musoma pale, moja kati ya kauli ambazo alikuwa ameibuka nazo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu kuhusiana na wafanyakazi, kwamba wafanyakazi wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiomba sana Tanzania, ni tofauti na watu wengine. Wafanyakazi ni waombelezi na pia hususan jeshi la polisi, manesi, walimu ndo usiseme. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Antipas Lissu kuhusiana na masuala hayo. Lakini kuna lingine ambalo walisema kwamba wamdokezee kuhusiana na kikokoto. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ukitazama video hii utaona namna ambavyo Tundu Lissu akiwa anazungumzia hayo. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, kulikuwa na vyama vya wafanyakazi, kulikuwa na vyama huru vya wafanyakazi, mnanielewa? Na waliunda shirikisho linaitwa Tanganyika Federation of Labor, shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Tanganyika. Hakukuwa na kikokotoo, hakukuwa na mfanyakazi ombaomba, kwa sababu ilikuwa ukiwachezea wafanyakazi wanaitisha mgomo, chama chao kinaitisha mgomo wa nchi nzima, wanakuambia kama huongezi mishahara hatutafanya kazi. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, Nyerere baba wa taifa na TANU CCM wakavunja shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wakapiga marufuku hilo shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi wa Tanzania wamekuwa ombaomba tangu wakati huo. Mwezi ujao tarehe 1, leo tarehe 26 sio? Wiki ijayo wataenda kumwambia mama tunaomba, na vibakuli vya ombaomba, kwa sababu miaka 60 wafanyakazi wa Tanzania hawawezi kugoma kwa sababu wamenyang'anywa vyama vyao vya wafanyakazi. Nyerere aliwaanzishia kitu kinaitwa NUTA, chama cha wafanyakazi wa Tanganyika, NUTA. Baadaye kikabatizwa kikaitwa JUWATA. Mmesahau? Baadaye tulipoingia vyama vingi, JUWATA ilikuwa ni CCM, NUTA ilikuwa TANU, JUWATA CCM. Tumeingia mageuzi, JUWATA ikapakwa rangi ikaitwa OTU. Baadaye OTU ikapakwa rangi ikaitwa TUKTA. Ni na CCM yale yale. Ndio maana hayawezi kuitisha mgomo wa wafanyakazi kusema sisi wafanyakazi wa Tanzania hatutaki kikokotoo. Kama huondoi kikokotoo hatutafanya kazi. Badala yake kila mfanyakazi ni ombaomba. Mapolisi ombaomba, wanajeshi ombaomba, manesi ombaomba, walimu ombaomba, kila mfanyakazi ombaomba na kibakuli. Wananiambia, mheshimiwa, usiache kuzungumza kikokotoo. Usiache kuzungumza kikokotoo. Huo ni uombaomba. Mnaombaomba wakati mna uwezo kama mkitaka wa kupigania haki zenu. Wafanyakazi wa nchi hii, acheni kuwa ombaomba. Kataeni hivyo vyama vya CCM. TUKTA ni CCM, si ya wafanyakazi. JUWATA haikuwa ya wafanyakazi, ilikuwa ni ya CCM. OTU ilikuwa ya CCM, haikuwa ya wafanyakazi. NUTA ilikuwa ya TANU. Huu titiri huu wa vyama hivi ni ma CCM watupu, kazi yao ni kuwanyonya. Acheni ombaomba. Acheni kumuita rais kwenye hizo sherehe za Mei Mosi ili mkaonyeshe mlivyo Omba omba. Daini haki zenu. Msituambie sisi tuwapiganie. Tuwapiganie nyie mko wapi? Kwa nini sisi ndio tuwahangaikie nyie? Kwa nini nyie msijihangaikie? Mnanielewa? Miaka 60 ya wafanyakazi wa nchi hii, tusishangae ya kikokotoo. Leo mapolisi nyie mapolisi, uko vizuri, unavaa uniform nini nini, kama hujalipishwa ile hela ya uniform na hela yako ya mfuko wa kuzikana hawajaila. Unafanya kazi, unatumikia ili CCM, ujana wako wote, nguvu zako zote unazimalizia kuwatumikia. Ukistaafu, siku ukistaafu, huna thamani tena. Unaenda kudai haki yako, kiinua mgongo chako, wanakukabili na kikokotoo. Wewe afande na machuma yako mabegani, kikokotoo kitakushughulikia. Namna ya kuondokana na kikokotoo sio kuombaomba, ni kudai haki, kupigania haki, kugoma. Wafanyakazi huwa wanagoma. Usipojua kugoma, endelea kuwa ombaomba na hautakoma, na vikokotoo vingine vitakuja, mawizi mengine yatakuja. Mnanielewa? Ukiwa mfanya biashara hapa Babati, hawakuja wako madukani kwao, au sio? Wanafikiri yale maduka ni ya kwao. Si hivyo? Ni ya kwao. Ni ya kwao. Ni ya kwao kwenye makaratasi tu. Ukiuzauza, wewe mfanya biashara wa hapa, ukiuzauza, wanakuja halmashauri, leta, toa, wananyakua. Wakitoka halmashauri wanakuja TRA, toa. Mnanifahamu? Wanakuja na wengine wengine, wengine. Unafanya kazi ya duka, unafikiri zote zinakwenda kwenye hizi njia za wizi. Unashangaa wananeemeka wao, alafu wewe unakondeana, alafu ukiulizwa unaambia mpaji Mungu. Aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe. Kaombe Mungu. Kaombe, sio dai haki yako. Sio sema acheni kutuibia. Hawataki useme hivyo. Wao, kaombe Mungu. Kapiga magoti, ufumbe macho. Bwana atasikia kilio chako. Umaskini hauondoki. Mnanifahamu? Wewe mfanyabiashara wa hapa, wewe mamalishe wa hapa. Ukiweka chakula tu hapo unataka kutuuzia sisi wapita njia. Wanakuja halmashauri, toa. Wanachukua. Anakuja bwana afya, sasa hii mbona pachafu chafu hapa? Toa. Unarudi nyumbani mikono mitupu. Mnanielewa? Wewe boda boda. Boda boda. Unakimbizana huko na magari, wengine mnagongwa, wengine nini, shida tu. Zikipatikana tu, ukishapeleka za tajiri, tajiri mwenyewe anafuatwa, anaambiwa toa. Na wewe unaambiwa toa. Na mwenye nyumba yako anakuambia toa. Unabaki huna chochote. Haya maswala ni ya miaka 60. Ni maswala ya katiba. Ni ya katiba namna gani? Kama hufahamu katiba ya nchi hii, nitakwambia ni ya katiba namna gani. Kuna mahali kwenye katiba kuna kifungu kinasema hivi: Hakuna muswada. Muswada ndio kabla haujawa sheria. Muswada unapelekwa bungeni, ukishapitishwa unakuwa sheria. Sasa katiba inasema hakuna muswada unaohusu fedha ambao utapelekwa bungeni au utajadiliwa bungeni bila kwanza kupata ridhaa ya rais.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.